Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana, miongoni mwa watu ambao wameshiriki bwana ni kiungo Bamia Kevin. Kevin, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Mchezo ulikuwaje kwanza?
Mchezo mzuri, mchezo wa kiungwana, tumecheza, tumeenjoy, safi kabisa.
Kuna namna ambavyo matamasha kama haya yanajumuisha, yanadumisha upendo baina yenu?
Yeah, of course ni kitu cha kuonesha upendo na show love. Ni ngao za hisani, tunamkumbuka legendary. Ni kitu kikubwa sana. Mimi nawapongeza sana waliofikiria hii issue na ningeomba ikawa ni mwendelezo, ishie tu leo. Kwa hiyo wanatukutanisha wachezaji ambao kama kipindi hichi cha ligi imeisha, kwa hiyo ni jambo jema, fresh kabisa.
Msimu wako ulikuwa ni msimu bora sana kwa namna ambavyo performance ya timu lakini pia performance yako. Nini siri ya mafanikio kwenye msimu huu?
Yeah, naweza nikasema kama ulivyosema tuna timu bora. Sasa timu bora plus na jitihada za mtu binafsi ya kwamba unaamini una timu bora, kwa hiyo huwezi kuwa na hofu ya aina yoyote. Kwa hiyo confidence inakuwa kubwa kulingana na squad ulionayo. Hivyo tu.
Sawa, msimu ujao tutarajie nini? Maana tunaona mnaenda kushiriki michuano ya kimataifa kutoka kwako sasa.
Yeah. Tutarajie mazuri kwa maana kwamba timu yetu ina quality player wengi, kwamba tumejipanga na naamini tutaongeza kulingana na mahitaji ya mwalimu. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri.
Sawa, tunaelekea kwenye msimu wa kugawana tuzo hapa mbalimbali. Nikupe challenge kwako. Wewe MVP unahisi ni nani anastahili kuwa MVP baada ya kuwepo na makelele kelele, lakini wewe kwako nadhani MVP wako ni nani wa msimu huu?
MVP wangu ni Kevin Nashon.
Ni wewe mwenyewe.
Hiyo.
Bwana, shukrani sana. Bwana, ni Kevin Nashon, ni mchezaji wa Singida Black Star ambaye tulikuwa tukizungumza naye hapa. Bwana, niko na Yahaya Mbegu. Bwana, mambo vipi brother?
Safi kama kawaida mwana.
Hongera kwa mchezo.
Asante sana kaka.
Bwana, kumekuwa na matukio ya namna hii mengi sana, tunaona kila mchezaji akiwa anarudi nyumbani.
Ndio.
Unadhani inaleta hamasa kiasi gani kwenu wachezaji na jumla kwenye mpira wa Tanzania?
Kwanza hamasa ni kubwa, tunakutana na ndugu na jamaa na marafiki katika mikoa mbalimbali, tunajuana na watu na ni furaha kubwa kujiunga na wenzetu ambao hawana uwezo kuweza kuwachangia.
Sawa, tumemaliza msimu huu. Msimu ulikuwa bora kwa kiasi chake kwenye upande wenu, kwa timu yako. Nini siri ya mafanikio kwenye msimu huu?
Mafanikio ni kujituma na yani muhimu ni kujituma na kuzingatia nini mwalimu anataka na kufanya mazoezi kwa bidii.
Tutarajie nini kwenye msimu ambao unakuja hivi sasa? Kwa maana tunaona mnashiriki sasa michuano mingine ambayo ni mikubwa zaidi.
Inshallah msimu unakuja utakuwa ni mzuri zaidi kwa sababu kila msimu unavyozidi kupanda na mambo yazidi kuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo tujiandae na mashabiki wajiandae kuona kizuri zaidi katika ligi yetu.
Haya, wewe ni mchezaji gani ambaye wa ligi kuu hapa ulikuwa unatamani sana kucheza naye na hujapata nafasi?
Wachezaji ni wengi, wengi.
Nitajie tu mmoja tu.
Wengi sana. Mimi napenda sana kucheza na wachezaji wengi wazuri.
Nataka ni mmoja tu ambaye unasema kama inawezekana timu haivute wamvute aje hapa kipindi cha usajili huo.
Sina cha kusema sababu nitakuwa nabagua.
Utakuwa unabagua.
Bora muhimu yoyote nitakutana naye. Mwenyezi Mungu atafanya kitu ili kufanya kazi vizuri.
Sawa, wewe MVP wako ni nani kwenye msimu huu?
Msimu huu Pacome.
Pacome.
Yeah.
Sawa, bwana, shukrani sana.
Asante.
Asante.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.